Mchezo wa Namungo dhidi ya Simba, mchezo unapigwa saa 1 za usiku. Ndivyo ambavyo ratiba imekuwa rasmi na inapigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba wanawaalika Namungo ambao wanatokea kule Lindi. Ni moja kati ya pambano zuri sana kwa pande zote mbili. Nazungumzia upande wa Simba lakini pia upande wa Namungo ambako ni pambano la kuvutia ama la aina yake kwa pande zote hizo mbili. Ndivyo ambavyo unaweza tukasema, lakini ni moja kati ya pambano pia ambalo linaunganisha kati ya juhudi mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika, na pambano hili linapigwa Taifa pale, na ni moja kati ya pambano linalosubiriwa tuseme kwa hamu sana na mashabiki wa pande zote wa Namungo kutokea kule Lindi, lakini pia wa Simba Sports Club kutokea pale Dar es Salaam na nchini kote kwa ujumla ambako watakuwa wakifuatilia, lakini ambao watapata fursa kuweza kuiona Taifa. Karibuni kwa pamoja kwenda kushuhudia na kuona ni kwa namna gani Simba wanaweza kukipiga kwa siku hii ya leo. Namungo ya Lindi itakuwa na kazi ya ziada kuendelea ama kuendeleza ubabe wake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa na kumbukumbu ya kupindua meza kibabe mbele ya Tanzania Prison wa Jela Jela kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Samora, ambako Namungo iliyo chini ya Hitimana tayari ambako ilishika ama ilishinda kwa mabao 3-2 baada ya kipindi cha kwanza Prison kuwa mbele, jambo ambalo lilimwacha mdomo wazi kocha mkuu wa Prison Adolf Richard, ambako kazi kubwa uwanja wa Taifa hii leo saa 1 za usiku itakuwa ni kutafuta pointi 3 ili kuweka rekodi ya kumpoteza kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye hajaonja uchungu wa kupoteza pointi 3 mpaka sasa. Na Simba wamefanikiwa kushinda michezo yao 13 wakitoa sare miwili, lakini pia wakipoteza mmoja ugenini ambao ulisimamiwa na mwalimu Patrick Aussems kipindi hicho akiwa kocha wa wekundu hawa Msimbazi Simba kabla hajatua kocha mpya Sven Vandenbroeck. Lakini mechi ya mwisho Simba ilishinda kwa jumla ya bao 4-1 ya Ligi Kuu Tanzania Bara mbele ya watoto wa shule Alliance uwanja wa CCM Kirumba, jambo liliongeza hali ya kujiamini pia kwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaingia kwenye pambano hili wakiwa wanafahamu fika kabisa wanahitaji pointi 3 katika kuendelea kujiimarisha pale kileleni wakiwa na alama 41, lakini pia bado ni mabingwa watetezi, kwa hiyo wanapambana kila linalowezekana katika kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri huko mwanzoni ili kuweza kutengeneza pia ubingwa mwingine wa msimu wa 19-20 na kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika ambayo imekuwa ni ndoto ya muda mrefu pia ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji kwa asilimia 49, namzungumzia Mo Dewji ambaye aliweza kufanikisha kwa 2018-19 ambako kwa kiasi kizuri ni kwamba walifika hadi hatua ya robo finali, lakini msimu wa 19-20 wakaishia awali kabisa pale dhidi ya UD Songo, mchezo wa pili tu wa awali wakashindwa kusonga mbele. Lakini utamu wa mechi ya leo utabebwa na mambo kadhaa uwanja wa Taifa ambako kuna rekodi za makocha hawa wawili, namzungumzia Sven pamoja na Hitimana ambaye ni wa upande wa Namungo ambako ni nyumbani kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kule Lindi, ambako tashuhudia moja kati ya pambano safi kabisa, ikiwa ni mara baada pia ya Namungo kuingia mkataba na ni mchezo wa kwanza tangu kuingia mkataba na SportPesa ambako aliingia mkataba hiyo jana, na kwa mwaka atakuwa anapokea kitita cha milioni 120 kwa awali. Kwa hiyo tutashuhudia pia nguvu ya fedha zikikutana na kuweza kuona kipi ambacho kinaweza kufanyika katika pambano hili linalotabiriwa kuwa gumu. Lakini rekodi za makocha hawa ni kwamba kwenye jumla ya mechi 6 ambazo amekaa kwenye bench, Sven ameshinda 5 na kulazimishwa sare ya kufungana bao 2-2 na Young Africans, jambo ambalo linazidi kumpasua kichwa katika kuendeleza rekodi yake. Hitimana yeye inakuwa ni mara ya kwanza kukutana na vigogo hao ambao ni mabingwa watetezi. Endapo atafanikiwa kumfunga Simba hii leo, itakuwa ni rekodi ya kwanza kwa Namungo kushinda mbele yao kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara mbele ya Simba. Namungo ilipanda daraja msimu wa 2019-20 na hii ni mechi yake ya kwanza mbele ya Simba. Vita ya mabao ambayo huenda pia ikachukua nafasi hii leo kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Upande wa Simba kwa sasa hivi ikionekana kama rekodi zimeanza kama kubadilika hivi, ikiwa ni viungo ndio ambao wamekuwa wakitisha zaidi, tofauti na misimu kadhaa iliyopita ambao mshambuliaji Meddie Kagere alikuwa ni tishio akiungana na wenzake kina Emmanuel Yano Liokwi ambaye kwa sasa hayupo tena Simba, lakini pia John Raphael Bocco ambaye amerejea akitokea majeraha na kucheza michezo kama mitatu hivi na mingine akitokea bench ama sub. Kwa hiyo Vita ambao Namungo kwenye jumla ya mechi 15 iliyocheza imejikusanyia jumla ya alama ama ya mabao 18, huku wapinzani wao Simba wakiwa wamefunga jumla ya mabao 35 kwenye mechi 6 iliyosimamiwa ama aliyosimamia Sven ndani ya Simba amefunga mabao 16. Hitimana amesema kuwa anahitaji kukusanya mabao mengi zaidi kwa sasa ili kuongezea wachezaji wake hali ya kujiamini, huku Sven yeye amesema kuwa wachezaji wake wanashindwa kufunga mabao mengi kutokana na kuto kujiamini. Kwa hiyo hilo pia ni kati ya jambo ambalo amelifanyia kazi kunako maandalizi ya mchezo huu ambao walimaliza jana, maandalizi ya mwisho, na leo wanaingia kwenye pambano ambalo ni moja kati ya pambano kubwa kama nilivyokuambia. Makocha wenyewe walioongoza mechi zao za awali wamepigwa chini katika michezo yote, na ni rekodi pia ambayo inaandikwa kwamba kocha alikuwa anaiongoza Namungo, yeye pia kibarua chake kiliweza kuota nyasi. Alikuwa ni Novatus Fulgence ambaye alikuwa akiongoza kikosi hicho, lakini pia kwa upande wa Simba alikuwa ni Patrick ambaye naye hayupo tena. Ilikuwa ni Agosti 12, 2018 na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Wakati huo Simba ilikuwa chini ya Patrick na Namungo ilikuwa chini ya Fulgence Novatus. Uwanja wa Majaliwa zilikutana mara moja, ilikuwa ni mchezo wa kirafiki mpaka dakika 90 zinakamilika. Ngoma ilikuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, hakuna mbabe aliyeona lango la mpinzani kwenye pambano hilo la kirafiki ambalo lilipigwa kwenye uwanja wa Majaliwa ambako walikutana mafahari hawa wawili Namungo pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Namungo ni sio wabaya sana, wako nafasi ya 5 wakiwa wamecheza michezo yao 17 wakiwa na alama 28 wakifuatana na Young Africans wanaolingana pointi. Young Africans kwa nafasi ya 4 wakiwa wamecheza idadi ya michezo 15. Kwa hiyo kila kocha ataingia akiwa na ni mgeni kwa mwenzake, jambo ambalo litaongeza pia hasira kwa makocha wote wawili kutafuta matokeo na pia mbinu mpya za makocha hawa. Akiwa Awesome, nikimzungumzia Sven, amekuwa akitumia mfumo wa 4-3-3 kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba pale mbele wanasimama Francis Nyambura Kahata, anasimama pia Chama pamoja na Meddie Kagere kama central striker. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinaleta pia mvuto kwenye pambano hili inawezekana ni aina ya wachezaji ambao wako katika timu zote mbili, kuwemo na aina ya wachezaji tofauti tofauti. Nitakuletea namna ambavyo kumekuwa na mvuto wa aina yake. Eneo la katikati la Namungo limekuwa bora sana, lakini Simba na wenyewe wameendelea kujiimarisha kupitia Jonas Gerard Mkude, lakini pia kupitia Eldin Sharaf Shaiboub ambaye kwa siku za hivi karibuni mwalimu amekuwa akimtumia kama ambavyo alistahili kutumika, kwa maana kwamba namba ambayo ni sahihi kwa yeye kuweza kutumika. Tambo za makocha, Sven mwenyewe alizungumza na kuwa akasema kuwa hana la kupoteza kwenye mechi zake za ligi kuu kutokana na ugumu uliopo kwenye kupata matokeo, na namnukuu hapa, anasema ligi ni ngumu na kila timu inapambana kupata matokeo. Sikuwa na furaha ya kupoteza mchezo ili hali wachezaji wana uwezo wa kuonyesha kitu cha kipekee. Kikubwa ni kuwaheshimu wapinzani na kupambana kutafuta pointi tatu. Hilo ndilo ambalo nalisimamia. Lakini kwa upande wa Namungo, Hitimana wa Namungo yeye amesema hana hofu ya timu kubwa, kwani wachezaji wake wameanza kujiamini kutokana na kushinda mechi zao za hivi karibuni. Kwa hiyo imeongeza kujiamini zaidi na ndicho kitu ambacho alikitengeneza kwake yeye. Anasema mechi zetu tulizoanza kutoka nje kupata ushindi zimetuongezea hali ya kujiamini. Sina hofu kwani nina imani itakuwa ni kazi kutafuta pointi tatu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hatuwaogopi wala kuwahofia. Nafasi zao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba iko nafasi ya kwanza, imecheza michezo 16 ikiwa na alama 41 kibindoni. Itamenyana na Namungo iliyo nafasi ya 5 ikiwa imecheza michezo 15, ilikuwa nimekosea kuweka 16, ni 15 na ina pointi 28. Lakini ushindi ambao Namungo utaipandisha kutoka nafasi ya 5 jumla mpaka nafasi ya 3, huku Simba ikishinda itaendelea kujijengea pia ufalme wake pale katika nafasi ya kwanza, nazungumzia kileleni, kwa kuongeza alama 3 itakuwa na alama 44 kunako nafasi ya kwanza. Kama Namungo atashinda, manake atapata nafasi ya kuweza kuchumpa mpaka nafasi ya 3 na kuweza kuacha Young Africans wakiwa wanabakia katika nafasi yao ya 5, watashuka nafasi ya 5 baada ya Namungo kuweza kupanda. Na ni moja kati ya vitu sasa ambavyo huenda vikawa vinawatengenezea mazingira mazuri Namungo, lakini pia Simba kuweza kuona mchezo huu ni wa muhimu zaidi, wakiingia kwa tahadhari kubwa.
kwa kuamini kwamba timu zote ziko vizuri, lakini pia Simba wamejipanga na Namungo wamejipanga, ndicho ambacho nimekiona kwenye pambano hili, na kila timu inahitaji kupata matokeo, ndicho ambacho kinaweza kikaipa ladha ama kikatoa ladha kwenye pambano hili ambalo linaonekana moja kati ya pambano muhimu kwa pande zote, likiwa ni pambano la 17 kwa Simba, likiwa ni pambano la 16 kwa upande wa Namungo. Lakini kutakuwa na vita pia ya viungo katika VPL leo ambako Simba na Namungo ni mechi kati, ni mechi kali bila shaka, lolote kama linaweza kutokea pia kwenye hili. Lakini kitazama rekodi ni kwamba Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 41 kama nilivyokuambia, na wakati Namungo ipo nafasi ya 5 kwa alama 28 ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Namungo imeshinda mechi zote tatu za mwisho iliyocheza ugenini hivi karibuni. Imezifunga JKT Tanzania, Mbeya City na Tanzania Prison wa Jelajela. Namungo imefunga angalau bao moja katika kila mchezo kwenye mechi zao tano za mwisho iliyocheza kwenye VPL. Imefunga jumla ya mabao 9 na kuruhusu 7. Washambuliaji Rialent Lusajo na Blaise Bigirimana ambaye ametokea Alliance ndio tishio zaidi kwenye kikosi cha Namungo, ambao kwa pamoja msimu huu wamefunga zaidi ya mabao 10. Pia kiungo wa kulainisha Luka Kikoti ameendelea kuwa tishio zaidi kwa upande wa Namungo na huenda akawa na madhara kwa upande wa Simba kwenye pambano la hii leo asipotazamwa vizuri kwa aina ya mabeki ambao Simba kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakicheza, kwa maana kwamba ukiangalia Erasto Edward Nyoni pamoja na Pascal Seji, wao wamekuwa na maelewano lakini wakionekana kama wasiokuwa na spidi. Kwa hiyo akipatikana washambuliaji kama alivyo Blaise Bigirimana ambaye alitokea pale Lens, huenda akawa na madhara makubwa kwenye pambano la siku ya hii leo na akawa na matokeo mazuri zaidi kwa upande huo. Na kama ulitazama mchezo wa Mwadui pia utalitazama hili na kuliona. Lakini Simba msimu huu hawajapoteza mechi hata moja nyumbani, imepata sare 2 dhidi ya Tanzania Prison na Young Africans. Simba imeruhusu magoli 4 katika mechi tatu za mwisho za ligi kuu Tanzania Bara. Hii inamaanisha safu ya ulinzi ya Simba bado ina changamoto kama nilivyokuambia, ina changamoto kiasi fulani, lakini viungo Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata pamoja na HD Hassan Dilunga ndio wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi wa Simba. Wamehusika kwa asilimia 80 ya magoli ya Simba katika mchezo wa hivi karibuni. Haya inaweza pia ikaleta ladha nzuri zaidi, na wewe pia unaweza ukanipa utabiri wako kwenye mechi hii leo saa 1 za usiku. Ndivyo ambavyo tunaweza tukasema nani atashinda katika pambano hili, mchezaji gani atafunga goli, nani ambaye unadhani ana uwezo wa kupata matokeo ya kwanza, nani atatangulia kushinda mchezo huu, nani ataongoza, nani pia atafanikiwa kuondoka dakika 90 na matokeo. Una nafasi ya kuweza kuniandikia comment yako, na baada hapo mimi nitasoma maoni yako kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa Dream Online TV, na baada hapo tuko pamoja kuanzia sasa na mpaka pambano litakapokamilika, na nitakuletea pia kikosi pale ambako utakuwa hadharani moja kwa moja ambacho Simba ataamua kuanza nacho, na nikukumbushe tu kuhusiana na kikosi ambacho aliweza kuanza nacho kwenye michezo takribani mitatu ya mwisho, ikiwemo mchezo dhidi ya Mwadui. Alipata nafasi ya kuanza na wachezaji karibia wale wale. Golini alianza Beno Kakolanya, lakini mabeki aliendelea kubakia Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia alianza na Shomari Kapombe, akaanza na Erasto Edward Nyoni, akaanza na Pascal Seji Wawa, akaanza na Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, Sharaf Eldin Shiboub naye pia alianza kwenye mchezo huu akiwa ni mchezo wake wa tatu mfululizo wa Mwadui, lakini pia Meddie Kagere, Clatous Chota Chama na Francis Nyambura Kahata. Hawa ni wachezaji ambao walipata nafasi ya kuanza kwenye michezo mitatu mfululizo, kama umefuatilia vizuri mchezo wa Mbao, mchezo wa Lens na mchezo wa Mwadui. Hii leo mwalimu ataingia na mbinu ya aina gani? Sabu kama kawaida, goalkeeper Manula hakuwepo hata eneo la wachezaji wa akiba. Alikuwepo goalkeeper Salim, kijana mdogo huyu, lakini pia alikuwepo Gadiel Michael, alikuwepo Tairo Santos, alikuwepo Gerson Fraga, lakini pia Rashid Juma pamoja na John Raphael Bocco akiunganika na Ibrahim Ajib Ngoma ambao waliingia baadaye kuchukua nafasi za kina Shiboub pamoja na Dilunga. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako na utabiri wako kuhusiana na pambano hili, na baada ya hapo hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kupokea notification tu pale ambako taarifa hizi zinakufikia moja kwa moja kutoka hapa Dream Online TV na Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, mnazipata kote pale ambako mpo.